Niko tayari kuwahudumia wale vijana wenye mipango na mikakati ya kuhakikisha serikali inaungana nao katika kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Msikae na kusubiri Jerry atawaletea hela mifukoni. Msikae na kusubiri kuona nitawaita nitawanunulia chakula, soda na vitu gani. Ninachotegemea kwenu, mjiunge kwenye vikundi. Ninachotegemea kwenu, huu ndio wakati wa kuchemsha akili, kuangalia mnaweza mkafanya nini katika umoja wenu. Wako vijana wametumika kama mashamba boy, kama mahouse girl kwa zaidi ya miaka 20. Lakini kijana huyu kama ni wa kike anaweza akabuni mradi wake wa kufungua kiwanda kidogo cha cherehani, akaja kwangu nikampa vyerehani 5. Akipata vyerehani 5 tayari ameshaanzisha naye kiwanda cha ushonaji. Tutumie uwepo wa vijana wengi katika wilaya ya Arumeru ili kuweza kukimbiza fursa za kiuchumi zilizopo. Lakini pia niwaombe na nyinyi wadau wa maendeleo, maadhimisho mengine mkija kwangu tusipande miti tu. Twendeni kule Songoro, twendeni kule Nshinga, twendeni kule Saa, niwaonyeshe vijana wanaolima karoti. Niwaonyeshe vijana wanaolima ambao safarini naambiwa mwezi wa 10 tunajiandaa kuvuna. Na tunavuna zaidi ya makisio na zaidi ya matarajio tuliyokuwa nayo. Kule kuna vijana ambao ningeomba muwatazame sana. Kwa niwaombe siku nyingine mkija, maadhimisho haya tuyafanye kwenye mashamba. Tushike majembe, tuwaonyeshe mfano, tulime. Wako wengine mko hapa hata bustani majumbani mwenu hamna. Mnakuja kusema kijana kijana. Anza wewe kwanza kulima bustani pale nyumbani kwako. Utaniambia wa Dar es Salaam hatuna maeneo. Lakini hata kama huna maeneo, njooni basi huku. Tuna vijana muwasaidie. Tuna vijana muhamasishe. Tuna vijana muwashike wasonge mbele. Always charity begins at home. Kona sisi tuzungumze na vijana mlio hapa. Mmependeza vizuri. Msiishie kutumia 90% ya muda wenu kwenye Instagram na Twitter. Tumieni muda wenu kwa kutoa fursa, kwa kufanya kazi na kuisaidia serikali. Leo unakuta binti wa chuo kikuu amepata mkopo, anakwenda kununua iPhone 5, 7 Plus. Hela ambayo haimsaidii. Akiona boom limekwisha, anatafuta baba, anamdanganya danganya, anapumzika naye, ana graduate, kapata iPhone lakini kapata na ukimwi. Vijana wenzangu, kupanga ni kuchagua. Na hata vijana wa kiume siku hizi mkiona mama zenu mnaona kama magirlfriend wenu tu, sababu mnakanyaga ganda la ndizi, mnateleza tu. Huo mfumo ufe. Situko hapa na leo ni siku ya vijana, tuwe wa kwanza kubadilika. Tutumie hizi gadgets hizi, hizi simu zetu, hizi iPad hizi kwa ajili ya kuwaeleza vijana wenzetu mambo mazuri yaliyofanywa. Tusitumie mitandao yetu vibaya. Tusitumie mitandao yetu kuhamasisha ngono. Tusitumie mitandao yetu kuivuruga serikali. Njoo kwangu mimi, kutembea kata moja ni siku nzima na siku ya pili hujaimaliza. Lakini nyinyi mnaokaa mjini hamuoni serikali imefanya nini. Usiku kucha mnakaa na kulaumu tu. Njoo huku uone. Meru kule tuna hospitali za kisasa, tuna watu wanalima, tuna madaraja, tuna huduma bora za maji. Lakini pita Arusha, nenda Monduli, nenda Ngorongoro, nenda Simanjiro, nenda Karatu. Unakuta kijana hajawahi kutembea hata kilomita 1000, lakini anakaa kwenye Instagram. Hali ngumu, mikopo hakuna. Tembea kilomita 2000 uone. Lazima ifike sehemu vijana tutambue nini serikali imefanya. Wiki mbili zinazokuja tunazindua mradi mkubwa sana wa vijana wa kuhakikisha tunawafikia vijana zaidi ya 250,000 na kuwawezesha kushika miundombinu mikuu ya kiuchumi wilayani ya Arumeru. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi na vijana na tuko tayari kuunga mkono jitihada za wabia wa maendeleo Katika kuhakikisha tunamkomboa kijana kwenda mbele.